Kwa sababu unasema ninacho, mimi na maarifa. Kumcha Bwana yaani walokole andiko hilo huwa tunasoma sana na ni la kuhubiria kwenye mikutano. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ni kiatu iko hivi, chanzo cha maarifa. Mswaki hujasugua meno au umesugulia mswaki ulipanyalala hivi meno hadi hayo vya ndani ndani huko kwenye meno huko yaani umevikunja, bado viko vya njano njano vilishagoma viko mle. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ni shati imechanika humo. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kitanda umekiacha utafikiri wanatego pa kujifunzia sarakasi watoto. Iko mimi nikasemaga, jamani, munisaidie, maarifa ya walokole ni nini? Maarifa ya walokole ni nini? Ni ulimwengu wa roho. Maarifa ya walokole ni ulimwengu wa roho, yaani yenyewe hayaonekani kwa jinsi ya mwili, yanaonekana kwa jinsi ya roho. Huyu anasema jinsi ya roho na ulimwengu wa roho wa walokole wa sasa hivi ni tofauti na ulimwengu wa roho na kwa jinsi ya roho kwa watu walioishi mpaka Biblia ikaandikwa. Kwa sababu wenzetu kama waliendelea, kama walisimama na Mungu, walisimama na Mungu ambao wewe kwa kusoma kwa macho haya unasoma kwa macho haya, kwa macho haya unasoma kilitendeka moja mbili tatu, kilifanyika moja mbili tatu, kwa macho haya unasisimuka, unasema kama Mungu alijitokeza hivi kwa watu hawa. Haufahamu katika ulimwengu wa roho hayo unayoyaona yalitendeka kwa watu hawa ni mambo yanayomvuta mtu wa aina yoyote. Anasema kama Mungu anabadilisha fahamu za watu kwa sura hii, nitamjia. Lakini aone huo ufahamu umebadilika. Narudi kwenye andiko la msingi, kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Imesema kumcha Bwana ni chanzo cha kwenda mbinguni. Imesema kumcha Bwana ni chanzo cha kuwa rohoni. Sasa mimi nataka nikupunguzie mzigo. Rohoni, mbinguni ni maarifa, ni akili. Hata Mungu na akili na maarifa vinajulikana kwa jambo gani unafanya, mambo gani unafanya, mambo gani unaongea, ndipo watu wanasema huyu ana akili, huyu ana maarifa. Baba zetu wamesifiwa, wamepongezwa, wamejiaminisha kwa watu, sio katika kufumba macho na kuambia watu aminini katika ulimwengu wa roho. Hebu kufungua macho wanione kwenye ulimwengu. No, wameaminishwa kwa kwamba ikiwa hamuniamini.